Mfano huu ninyi nyote ni mashahidi kwamba heshima mlionipa mimi niliyesimama mbele yenu hapa, mmenipa kura zote za wabunge wote waliohudhuria siku ya leo. Ninawashukuru sana sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sasa ni muda mwafaka wa kutoa neno la shukrani kwenu na wote ambao wamefanikisha mchakato huu. Nimemshukuru Mheshimiwa Lukuvi, lakini shukrani za kipekee zikiendee Chama cha Mapinduzi kwa sababu mara baada ya tarehe ya kuchukua fomu kutangazwa, tulijitokeza wana CCM 71 kuitikia wito huo. Chama chetu kilitoa nafasi kwa wanachama wake wa jinsia zote wenye uwezo, ujuzi na uzoefu wa aina mbalimbali walijitokeza. Tulifanya hivyo kwa uhuru mpana na kwa nafasi sawa. Waheshimiwa wabunge, ukomavu huu wa kidemokrasia ni wa kupigiwa mfano. Ninakishukuru sana chama chetu kwa kutoa fursa hiyo ambayo iliniwezesha mimi kuwa mmoja ya wale waliojitokeza kugombea nafasi hiyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilikaa hapa jijini Dodoma kupitia na kuchambua orodha ya wana CCM waliojitokeza chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu kwa kauli moja iliteua jina la Tulia Ackson kupeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro cha kumpata spika. Kwa mnasaba huu na kwa namna ya kipekee, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa wajumbe wote wa Kamati Kuu kwa uteuzi huo walioufanya. Kama inavyofahamika, kanuni zetu zinaruhusu spika kutoka nje au ndani ya bunge kuteua jina moja la mgombea ambaye pia ni mbunge. Ni ishara muhimu kwangu binafsi, lakini kwa bunge letu. Ni imani ya Chama cha Mapinduzi kwetu sisi wabunge. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwamba chama kiliona vyema kufanya hivyo, naamini sisi wote tunakubaliana na imani hiyo ambayo wao walionyesha, na bila shaka kura mlizozitoa siku ya leo, wabunge wenzangu wote mmekubaliana na imani hiyo ya Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wabunge, leo hii mimi mbunge mwenzenu nisingefika hatua hii ya kusimama mbele yenu kama spika kama sio wingi wa kura zenu. Naomba mpokee shukrani zangu za dhati kwa kunipa kura za kishindo zilizoniwezesha kupata heshima hii kubwa ya kuwa spika. Imani kubwa mlionionyesha itakuwa chachu ya utendaji wangu katika kulitumikia na kuliongoza bunge letu. Kama tulivyoshikamana leo, basi tuendelee kushikamana katika kuwatumikia wananchi wenzetu na kusimamia maslahi ya taifa letu. Waheshimiwa wabunge, upo usemi maarufu usemao in Africa, it takes a village to raise a child. Kwa tafsiri nyepesi ni barani Afrika yataka kijiji kukuza mtoto. Usemi huu una ukweli kwa wengi wetu ambao tumezaliwa na kukulia vijijini. Mimi nilizaliwa na kukulia katika kijiji cha Buliaga. Nililelewa na wazazi wangu, mzee wangu, baba yangu mzazi Ackson Mwansasu ambaye alitangulia mbele za haki, lakini na mama ambaye siku ya leo yuko hapa, Nkundwe Nsasu. Nilikuzwa na shangazi, wajomba, bibi, Sababu nilikuzwa na kijiji. Leo hii ninayo furaha kumtambulisha kwenu mwakilishi wa kijiji hicho kilichonikuza, mama yangu mzazi Bibi Nkundwe Nsasu, ambaye yuko hapa, pengine asimame ili muweze kumfahamu. Asanteni sana. Kupitia kwake tunaendelea kutoa shukrani za malezi hayo na makuzi bora, na kwa hivyo kijiji kizima kilichohusika katika maisha hadi kufikia hapa, yeye ametuwakilisha. Ninawashukuru sana wote. Waheshimiwa wabunge, ni wazi kwamba katika safari iliyonifikisha hapa leo nimekuzwa pia na vijiji vingine vingi. Siwezi kuvitaja vyote, itoshe tu kusema kwamba toka nilipoanza shule ya msingi hadi kuhitimu elimu ya chuo kikuu nimelelewa na kukuzwa na wengi. Ninawashukuru kwa dhati walimu wangu, viongozi wangu na wote ambao wamechangia safari ambayo leo imenifikisha katika nafasi ya juu kabisa ya uongozi wa bunge letu. Katika kijiji hiki cha Bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli